Halo, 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 halo. Karibu kwenye video ya siku 7 za juma. Kama ndio umeanza biashara yako leo, hongera sana kwa kuanza biashara na karibu sana The Game Changers Team. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Mimi ni The Game Changers Team Chief Visionary Officer. Bila shaka umejiunga kwenye Telegram group letu la Telegram, unajua unapata information kule, lakini umesubscribe katika channel ya The Game Changers Team. Bila shaka unafahamu jinsi ya kupata taarifa. Karibu kwenye video hii muhimu sana, inaitwa siku 7 za juma. Siku 7 za juma, siku 7 za juma, okay? Katika biashara hii ya BF Suma, biashara yako leo uliyoanza, maana yake hii ni biashara. Mara nyingi watu wengi sana nataka niwaambie kwamba nawafundishaga kwamba ichukulie biashara kama kazi nyingine ambayo umeajiriwa. Ichukulie biashara kama kazi nyingine. Sasa nataka nikufundishe sasa. Je, unawezaje ukatumia kalenda yako vizuri katika wiki nzima? Kwa sababu mambo ambayo unayafanya kila siku ukiyafanya kwa siku 7 mfululizo, maana yake hilo litakuwa ni juma. Ukifanya kwa majuma 4 mfululizo, maana yake umefanya kwa mwezi mzima. Biashara ya BF Suma, biashara yetu tunalipwa kila mwisho wa mwezi tunalipwa, lakini tunalipwa kwa kitu ambacho tumekifanya, okay? Kuna vitu viwili vikubwa sana katika biashara yetu ambavyo vinakuingizia hela. Kitu cha kwanza ni kwamba kujoin watu wapya katika biashara. Au watu wapya wana nafasi kubwa ya kuingiza pesa katika biashara yako, kwa sababu watakuja, unakuwa unaongeza wigo wa kuuza katika timu yako. Maana yake vile kampuni itakulipa sana, kwa sababu unaongeza nafasi kubwa ya bidhaa zake kusambaa nje. Kwa hiyo jinsi ambavyo bidhaa zake zinasambaa na kuondoka na watu wanapata wateja, maana yake wewe unalipwa percent ya kila mmoja anachokifanya. Hiyo ni njia kubwa ya kwanza. Njia kubwa ya pili ni kupitia mauzo. Maana yake kuna watu ambao wanaitwa wateja. Hawa watu ambao wanaitwa wateja wenyewe sio lazima wajiunge kwenye biashara. Hapana, wenyewe wanapenda tu kutumia bidhaa zetu tulizonazo. Watu hao tunawapata sehemu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii huko, tunawapata kwenye kwa kugawa vipeperushi, watu ambao wametuzunguka. Watu hao wanaumwa. Unapo share wewe bidhaa kwa mtu, kama vile ukashare kurlo, okay? Au ukashare sachet ya kahawa, maana huyu mtu ana nafasi kubwa ya yeye kununua bidhaa. Lakini vile unaposhare kipeperushi, okay, una nafasi kubwa ya huyu mtu kununua bidhaa yako vile vile, kwa sababu atasoma hizi information. Sasa nataka nikufundishe namna sahihi ya kupanga juma lako, okay? Na ujue namna ufanye nini katika wiki, kwa sababu ukifanya kazi kila siku kwa wiki siku 7, maana yake kuna kitu kitatokea katika biashara yako. Sasa unafanya nini kwa wiki nzima? Okay? Unafanya nini kwenye wiki nzima? Kuna vitu ambavyo lazima nikufundishe leo ili uweze kujua unatakiwa ufanye nini. Okay. Watu wengi wa kawaida wanapoanza biashara wanaangalia matokeo zaidi. Okay, wanaangalia matokeo. Maana anaangalia watu wangapi wamejiunga kwenye biashara, anaangalia watu wameuza kwa watu wangapi. Okay? Kwa hiyo anajikuta anaangalia tu pale matokeo. Jamani, yale ni matokeo. Mauzo ni matokeo. Watu kujiunga kwenye biashara ni matokeo. Lakini katika wiki yako unafanya vitu gani ambavyo vitasaidia watu wengi wanunue bidhaa au watu wengi waweze kuanza biashara? Unafanya nini katika juma lako? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye katika juma lako, kitu cha kwanza unatakiwa ufanye, unatakiwa uwe na target ya kuongeza orodha yako. Uwe na target ya kuongeza orodha yako. Kama hujui kuongeza orodha au hujui kuongeza watu wapya katika biashara yako, lazima uangalie video yangu ya jinsi ya kukuza orodha yako kila siku. Kuna video ambayo ninayo ya jinsi ya kukuza orodha yako kila siku. Lazima uangalie hiyo video ujifunze kukuza orodha yako. Lakini vile vile fuatilia training ambazo ninazo, au mwambie kiongozi wako akupe training ya kukuza orodha, ya kuongeza orodha. Okay, hiyo ni skill namba 1 ambayo lazima ujifunze na uifahamu. Lazima ukuze orodha yako. Orodha yako inatakiwa ikue kwa watu 5 wapya kila wiki. Watu 5 wapya kila wiki. Chukulia mfano. Mimi hapa, sawa? Hii ni orodha yangu. Okay, hii ni orodha yangu. Hii daftari langu ni la orodha yangu. Nataka nikufunulie nikuonyeshe. Okay? Hawa ni orodha yangu. Watu hawa. Okay? Hii orodha yangu inatakiwa ikue kwa watu wapya kila siku. Sasa hivi wapo 273. 273. Inatakiwa ikue kwa watu 5, manake ndani ya wiki hii kuanzia siku 7 lazima waongezeke watu 5 wapya. Manake kwa mwezi lazima waongezeke watu 20. Okay? Hiyo ni kitu cha kwanza. Lazima uwe na hiyo lengo la kuongeza orodha yako. Okay? Kitu cha pili ambacho lazima ukifanye, lazima uwe na target ya kufanya presentation kwa wiki, siku 7 za juma. Unafanya presentation ngapi? Mtu wa kawaida ambaye anafanya vizuri sana katika biashara anafanya presentation 5 kwa wiki. 5 kwa wiki. Maana yake anafanya presentation 20 kwa wiki moja. Okay? 20 kwa wiki moja. Maana yake 5 kwa wiki. Unafanya presentation 5, maana yake presentation 20 kwa mwezi, sorry. Maana yake una nafasi ya kujoin watu watatu mpaka wawili mpaka watatu. Hizo ni hesabu. Hizo ni hesabu. Yaani ndio ukweli kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini vile vile lazima uwe na target ya kugawa vipeperushi. Okay? Mtu wa kawaida anayefanya vizuri sana katika biashara huwa anagawa vipeperushi 100 kwa wiki. 100 kwa wiki. Vipeperushi 100 kwa wiki. Sasa vipeperushi 100 kwa wiki maana yake hivi hapa vipeperushi, okay, 100 kwa watu 100, okay, kwa wiki. Watu 100. Maana yake unapogawa vipeperushi 100 kwa wiki, maana yake unagawa vipeperushi 400 kwa mwezi. Wewe una advantage kubwa sana ya kufanya vizuri katika biashara. Je, unagawa vipeperushi 100 kwa wiki? Unagawa vipeperushi 100 kwa wiki, maana yake lazima uuze. Lazima utajoin watu. Lazima hivyo vitu vya muhimu ambavyo lazima uvifanye. Okay? Lakini vitu vingine ambavyo unatakiwa ufanye ni kwamba ndani ya wiki yako, hiyo ndani ya wiki yako, okay? Ndani ya wiki yako mambo hayo lazima uyaweke katika team vile vile. Je, katika timu yako watu wangapi ambao wanagawa vipeperushi 100 kwa wiki? Watu wangapi wanagawa vipeperushi 100 kwa wiki? Maanake hiyo utaingiza hela ya timu. Utaingiza hela ya timu kwa sababu mtu wako anapouza katika biashara yetu unapata percent ya chochote anachokifanya. Kwa maana ukimsaidia huyo mtu wako aweze kufanya hizo activity kugawa vipeperushi 100 kwa wiki, maanake wewe una nafasi kubwa ya kuingiza pesa nyingi katika biashara yako. Lakini je, huyu mtu wako vile vile ana mtu katika mtu wako au timu yako, watu wako, je, wanaongeza orodha ya watu watano kwa wiki? Kwa sababu mtu anapoongeza watu watano kwa wiki, maana yake atakuwa na watu 20 kwa mwezi. Maana yake huyu mtu ana nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa sana katika biashara yake. Okay? Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa uangalie timu yako, sawa, na wewe mwenyewe. Unapiga simu ngapi kwa wiki? Hivyo ni vitu vya kujipima. Unapiga simu ngapi kwa wiki? Unapiga simu ngapi kwa wiki? Mtu wa kawaida ambaye anafanya biashara kawaida kawaida kawaida, kwa wiki, kwa siku moja anatakiwa apige simu 30 mpaka 100. Okay, 30 mpaka 100. Huyu mtu atafanikiwa sana. 30 mpaka 100 ndani ya wiki, mtu wa kawaida. Lakini mtu ambaye ni aggressive anaweza akapiga simu 100 kwa siku. Okay, 100 kwa siku. Okay? Watu wengi hawafanyi haya mambo ninayokuambia, ni mambo basics ambao hawayafanyi. Unapiga simu ngapi kwa wiki? Je, unajipima? Unapiga simu ngapi? Ukipiga simu 30 kila siku, maana yake hizo ni simu kwa wiki 210. Okay? Ukipiga simu 100 kila siku, maana yake ni simu 700. Okay? Sasa naongea na mtu ambaye ni average, mtu ambaye ni wa kawaida sana. Mtu ambaye ni wa kawaida at least kwa wiki apige simu 100 mpaka 150 kwa wiki. Maana yake naongelea simu 10 mpaka 15 za kufanya invitation kwa wiki, kuwaita watu waje kufanya biashara. Lakini vile vile naenda kwenye social media. Je, wewe ambao siku saba za juma, okay, hizo siku saba una tangazo lolote ambalo liko hewani? Jamani, social media ni must sasa hivi. Una tangazo lolote ambalo liko hewani? Hewani la mauzo, naongelea mauzo. Kwa sababu siku hizi mtu yeyote lazima awe na page ya kuuza bidhaa, lazima ajibrand kwenye kuuza bidhaa, awe kama mtaalamu. Nafundisha social media kila siku. Nafundisha social media kila siku. Kama hujui chochote kuhusu haya mambo ninayoongea kuhusu social media, muulize mtu wako ambaye amekuja kwenye biashara akuelimishe zaidi kuhusu social media. That is a must kwa sababu kila mtu ana smartphone. Je, kuna tangazo ndani ya wiki ambayo lina run? Kuna tangazo? Mtu wa kawaida ndani ya wiki moja ana tangazo ambalo amewekeza $2 kila siku. Maana yake $2 kila siku, ndani ya siku 7 ni $14, ambayo ni kama vile shilingi 30,000 hata 30,000, ambayo lipo hewani, tangazo linaruka hewani, linaruka hewani, watu wanakupigia simu wengi zaidi. Okay, lakini vile vile ndani ya wiki moja, je, wewe binafsi, okay, una posti mara ngapi kwenye peji yako ya mauzo? Okay, mtu wa kawaida katika peji yake huwa anaposti kwa wiki mara 3 kwa wiki. Manake ndani ya mwezi mzima anatakiwa huyo mtu ameposti zaidi ya mara 12. Nikisema kuposti, unaposti nini katika peji yako? Unaposti dalili za matatizo fulani fulani. Okay, unaposti shuhuda za matatizo fulani fulani. Unaposti transaction ambazo zimetokea kati ya wewe na watu wako, ambao mizigo ambayo umeituma. Vitu vya muhimu kuposti kwa sababu ile inaongeza sales. Unatakiwa na target ndani ya wiki yako unafanya nini? Okay? Hayo ni mambo ambayo ya muhimu sana ya kuzingatia ndani ya wiki yako nzima. Sasa ukiangalia hapo nimeongelea basics. Nimeongelea basics ya kwanza, kutafuta watu wapya.
Kupata watu wapya katika biashara yako. Nimeongelea kuhusu presentation ambazo ziko kwenye biashara yako. Nimeongelea jinsi ya kupata wateja kwenye biashara yako, maana yake kugawa vipeperushi, matangazo. Hivyo ni vitu basics. Kwa maana yake kabla hujaanza kulalamika huna wateja, kabla hujaanza kulalamika watu hawaji kwenye semina, kabla hujaanza kulalamika watu hawanunui, kabla hujaanza kulalamika huna mauzo. Inabidi ujiulize, je, ninafanya haya mambo ndani ya wiki na gawa vipeperushi 100? Je, ninaongeza orodha yangu kwa watu 5? Je, nina tangazo ambalo liko hewani ndani ya wiki moja ambayo nimeliwekea budget minimum $2 kwa siku, yani lina run hewani, either ni la bawasiri au ni la tezi dume au ni la PID au ni la choo kigumu au ni la fungus sugu na UTI. Okay? Je, nina post kwenye peji yangu ya mauzo kila siku? Nina post yani kwa wiki at least article 3 na post yani. Ni mambo basics ambayo unatakiwa yafahamu ndani ya wiki moja. Kwa sababu ukifanya hivyo sasa kila wiki ndani ya mwezi mzima, ndani ya wiki 4 mfululizo, utajikuta biashara yako imeenda katika level nyingine kabisa. Utakuwa sio mtu ambaye una complain kila siku. Lakini nataka niongeze basics vingine za kufanya. Je, ndani ya wiki wewe umejiwekea unasikiliza audio ngapi za Joel Nanauka? Audio ngapi? Kwa mfano mimi binafsi kwa wiki moja mtu wa kawaida anatakiwa, mtu wa kawaida yule ambaye ni mchovu sana, anatakiwa asikilize hata atumie saa seme dakika 30 au dakika 20 au 10 kwa siku. Dakika 10 kwa siku. Akitumia dakika 10 kwa siku maana yake ni dakika 70, maana yake saa zima ndani ya wiki nzima ambaye anasikiliza kitu fulani yani ambacho kinammotivate, ambacho kinamfundisha. Umenipata? Kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta huna motivation, hujui unakoelekea, unakata tamaa kwa sababu unasikiliza nini wiki nzima? Unasikiliza nini wiki nzima? Unasikiliza nini wiki nzima? Okay, je, unaweza ukanionyesha dakika 10 kwa siku ambacho unasikiliza kitu chanya? Video ya dakika 4 ya Joel Nanauka, okay? Video ya dakika 2 ya Mwijage, okay? Video ya dakika 1 ya Ndobandola. Umesikiza kitu ambacho kimekumotivate, kinakupeleka katika level nyingine katika biashara yako. Lazima, kwa sababu usipo invest katika akili yako, katika maono yako, huwezi kufika somewhere popote. Wiki yako nzima unafanya nini? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujiulize kila siku, na siku 7 za juma unatakiwa ujue unafanya nini ndani ya siku 7. Kwa sababu ukijumlisha siku 7 zote tunalipwa mwisho wa mwezi. Lakini siku 7 kila siku unachokifanya ndio kinasababisha hela yako ndani mwisho wa mwezi iwe kubwa zaidi au iwe ndogo zaidi. Okay? Naamini umejifunza kitu katika video hii. Hakikisha unaangalia video zangu nyingine hapo. Kuna video zangu nyingi sana ambazo nimeziandaa. Kwa nini BF Suma ni kampuni bora? Sikiliza hiyo video. Maadui wanne katika biashara yako. Sikiliza hiyo video. Jinsi ya kuandika orodha. Sikiliza hiyo video. Okay? Sikiliza video ya hatua 5 za mafanikio. Sikiliza hiyo video. Sikiliza video za jinsi ya kukuza orodha yako. Sikiliza hiyo video. Nimetoa video nyingi. Hizi video zitakusaidia kuweza kukua katika biashara yako na kupeleka biashara yako katika level nyingine. Okay? Hakikisha mtu wako anapoanza biashara, mtumie hii video, mtumie link ya hiyo video, aangalie, aangalie, aangalie ili ajue anafanya nini. Okay? Jamani, katika biashara yako hii ndio ile kuajiri, inaitwa diary. Hii ndio imekuajiri. Kwa maana kila siku unapoamka asubuhi lazima uangalie yenyewe inasema nini, nani unatakiwa ukutane naye siku hiyo, unatakiwa ufanye kitu gani. Lakini hakikisha una plan wiki yako, plan wiki yako, jua unafanya presentation ngapi, jichallenge na ujue kwamba nataka nifanye presentation 5 wiki hii nimeenda chini. Nataka niongeze orodha ya watu 5. Wiki hii mbona nimefeli. Sijagawa vipeperushi 100. Sina tangazo ambalo liko hewani. Okay, si post kwenye page yangu ya mauzo mara 4, sijaposti mara 3 wiki hii. Sina dakika 20 ambazo nasikiliza ndani ya hii wiki. I say dakika 10. Sasa mimi naelekea wapi? Hizo ni basics ambazo zitakusaidia uweze kufanikiwa sana katika biashara yako. Asante sana. Kwa majina naitwa Harry Mwijage, mimi ni Chief Visionary Officer wa The Game Changers Team. The Game Changers Team, sisi ni washindi, ushindi jadi yetu. Naamini umejifunza, naamini utashare video hii na watu wako wengine wengi. Ni video fupi sana, dakika 14 tu. Okay, share na watu wako wengi waweze kujua wanapoanza biashara. Asante.